Adui yako ni Ibilisi, na kazi ya Ibilisi ni kufanya mwanadamu ama mtu asiendelee mbele, asisonge mbele kimaisha, asinufaike. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi. So adui yako hufanya mambo ambayo baba yake, baba wa uovu ambaye ni Ibilisi hufanya. Yeye kazi yake ni kufanya maovu ili usisonge mbele, usiendelee. Hii ndio kazi kubwa ambayo adui hufanya. So unapoona mambo yanaenda msegemnege, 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 kwa ukijua kwamba ni adui yako amekufanyia hayo. Na obvious adui yako ni Ibilisi. That's why mtoto wa nyoka ni nyoka. Hatawahi change.